Ya Concept TV. Na moja kati ya story ambayo ime make headline sana ambayo mimi nilikuwa na kesi kama leo tutaruka nayo kupitia The Package ni story inayomhusu Miss Tanzania 2020, namzungumzia Rose Manfere. Bana, kama jana ulikuwa ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii, kuna taarifa ilitoka kutoka kwa Baraza la Sanaa Tanzania BASATA kusema kwamba wanamvua taji Miss Tanzania kutokana na masuala ya kinidhamu, na nafasi yake ambayo atapewa nafasi hii ni mshindi namba 2 Juliana Rugemisa ambaye yeye ndo alipewa nafasi ya kwenda kuwakilisha nchi kwenye mashindano ya urembo kule Puerto Rico mwaka huu, mwishoni mwa mwaka huu katika shindano la urembo la dunia. So jana ilikuwa story ilikuwa ni hiyo, watu walikuwa na maneno mengi, watu walikuwa wanataka kufahamu bidada Rose Manfere amefanya kosa gani au ni aina gani ya utovu wa nidhamu ambao ameufanya mpaka kupelekewa kuvuliwa taji hilo. Sasa jana pia jioni, baada ya story kuwa kubwa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, bidada Rose Manfere kupitia mtandao wake wa Twitter ambao unafahamika kwa jina la Miss Tanzania 2020 aliposti kitu ambacho alikuwa ni kama kutoa taarifa na ufafanuzi juu ya taarifa hiyo, ambapo katika mtandao inasemekana kwamba aliandika kwamba hajapokea taarifa yoyote na wala hana taarifa yoyote ya kuvuliwa taji hilo, hivyo angeomba watu wawe na utulivu katika kipindi hiki. Pia akasema kwamba anasubiria maamuzi kutoka kwa Baraza la Sanaa Tanzania, kwani bado hawajawasilisha taarifa yoyote kutoka kwake. Hii habari ya yeye kuvuliwa taji alikuwa hanayo, hana taarifa, na angewaomba watu waendelee kusubiri maamuzi au taarifa zaidi kuhusiana na sakata hili. Hii ni moja kati ya taarifa ambayo mimi nikaona isiweze kukupita kupitia hapa The Package ya Concept TV. Na kama una maoni yote kuhusiana na taarifa hii, unahisi je, Bi Rose Manfere ana haki kweli ya kuvuliwa taji au kuna vitu vingine vinaendelea? Fanya kudopisha comment yako hapo kupitia comment section ya Concept TV. Mimi naitwa Mix Miz, the super duper presenter in town. Kama bado hujasubscribe, fanya subscribe, bonyeza alama ya kengele pale ili uwe mtu wa kwanza kupata kile cha chochote kinachoruka kupitia Concept TV. Next time is gonna be a good day. Big shout out kwa wewe ambaye umetega masikio lako toka mwanzo mpaka sasa, and big shout out kwa my big producer anaitwa Peter Marcus. We out.